KNCHR imezindua ripoti katika kaunti ya Nakuru inayoonyesha athari za biashara kwenye jamii asili humu nchini. Ripoti hiyo iliyotayarishwa kati ya Machi na Agosti mwaka 2024 kwenye kaunti 13 nchini zilizo na jamii asili inapaniwa kuimarisha usawa na ujumuishaji wa jamii asili kwenye umiliki wa mashamba, misitu asili, sawa na kuzitaka kampuni zinazohudumu kwenye maeneo yaliyo na jamii hizo kuzijumuisha katika nguvu kazi huku zikilinda maslahi yao.
Yes, you can now cut the ribbon.
Report has captured 13 counties in Kenya, which are the counties where indigenous communities reside. And today has culminated in this report that has identified quite a number of issues where indigenous communities feel that the government needs to take action to ensure that their rights do not clash with the rights of businesses and that businesses also respect the rights of indigenous communities. One of the recommendations is really to work with government, to work with the National Lands Commission, to work with Ministry of Lands, to push for registration of titles, so that this will put the communities at a level where they can negotiate for their rights on an equal footing with those who want to come and do businesses.
Kama mambo ya mashamba, tunajua biashara inafanyika kwa mashamba yetu, na sisi kama wamama tunataka kuhusika moja kwa moja kwa biashara ambayo inafanyika kwa shamba zetu.
So tunaomba tu serikali watusikize kama indigenous people juu reports mingi zimefanyika, lakini ikikuwa implemented haifanyiki. So tunaomba tu kwa unyenyekevu hii indigenous people hata sisi tusikizwe.
Mfanyabiashara.